Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wachezaji telimu inayokuja mimi napasua mpaka fainali. Lakini cha ajabu akauza vifaru tu kwa uwanja wa vita, kamuuza Miquissone, kamuuza Chama.
Chama.
Kwa hiyo timu ilitakiwa tuongezewe, kwa malengo na hata kurejea ubora haupo.
Lakini wamerejea, wamerejea. Sio kwa Chama, sio kwa Miquissone.
Katika Afrika, katika Tanzania nachukulia hakuna mchezaji aliyecheza kwa ubora miaka 10. Wakaja wakatawanyishwa, tukaletewa kina Bwale, tukaletewa kina Sako, lakini timu haikukaa vizuri. Na ukiangalia hata kuanzia mabeki, huyo anayesema ubora, twende kwa mchezaji mmoja mmoja, wanaunda. Tunaanza nyuma katika beki. Tukianza na golikipa Ayubu sawa, ukienda kwa namba 2 Kapombe, ukienda kwa Shabalala sio
Wameshuka kiwango.
Katika Simba ni kubwa. Kwa hiyo ukiwaangalia si wakabaji title. Ni mtu unamwona Shabalala akiwa amebanwa anarudi nyuma, anampeleka adui kwenye lango. Unamwona Jobu anavyokaba, unamwona Chebaruni anavyokaba. Yaani hajiulizi, anaingia kwa kugonga, anaingia kwa nguvu. Sasa unamwona Kapombe, ulimuona na Prison, nakuwa nahesabia mchezo kwa sababu mimi ni coach. Nakuwa naangalia uwezo wa mchezaji mmoja baada ya mmoja. Nilikwambia Shabalala na Kapombe walishachoka. Tunahitaji vijana wenye kasi. Uliona Yanga walifanya mabadiliko.
Wamesajiliwa lakini wakina MWENDA, wakina Duchu.
Sasa kusajiliwa si sababu. Hawawezi, tujifunze. Yaani ni kwamba unapokuwa unatangaza, unatamani kutangaza kama fulani alivyokuwa anatangaza.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi tunajifunza mwenzako anapokuwa yuko anatangaza vizuri, au mwenzako Yanga amefanyaje? Kwa nini Yanga kwa muda mfupi toka amempata mwekezaji kapata mafanikio? Ni kwa nini? Swali ulilouliza. Kwa hiyo wale ni kwamba wamekuja wakina MWENDA, lakini hawataweza kucheza. Alikuja Asante Kwasi alimweka Shabalala, lakini mtokea nini? Alikimbia mwenyewe. Alikuja Gadiel Michael Mbaga, alikuwa anamweka Shabalala timu ya taifa.
Ambaye sasa hivi yuko South Africa na anaupiga mwingi kweli kweli.
Simba, na anaondoka Simba anasema ni yani sitasahau maisha, najilaumu kwa nini nienda Simba. Kwa nini? Amekutana na Wakongo. Yanga imeweza kuperform, waliondoa kina Kaseke wana ubora, unaona Singida wanacheza, wakina Yonda ni wanacheza. Kwa nini waliwaondoa? Wakina Juma Abduli. Kwa sisi ni Waswahili.
Hivi inawezekana kuna kitu gani ambacho kinawafanya hawa wachezaji wawili mafullback, nikiona mzungumzia Zimbwe pamoja na Shomari Salum Kapombe, waendelee kucheza wakati kuna watu wengi wamekuwa wakidai kwamba kiwango kinashuka? Ni hawa watu wanaosajiliwa hawana kiwango hicho cha kutoa challenge ya kutosha, ama kuna vingine ambavyo sisi hatuvielewi?
Mimi ni mtu mzima, mimi na miaka 53.
Ndio.
Sasa nimepita mambo mengi. Ule ni Uswahili, wanaenda kwa kwanza makusudi. Sawa bwana?
Ndio.
Wamekuja forward pale Simba. Wana uwezo. Ulimuona alikuja Baleke alipiga hat-trick. Mkishuhudia nyewe wenyewe. Kilimtokea nini? Yupo Boko.
Yupo mkongwe.
Kavuruga mambo. Ni ya kweli, sio kufichana bwana.
Yupo mkongwe.
Mimi ni Yusufu, mwezi mtukufu. Kwa nini nikufiche?
Ndio, ndio.
Akashindwa. Alikuja Mgaru pale. Kawa anakosa mabao ya ajabu. Sasa hivi kakiwasha nafikiri huko Iran. Anapiga anaimba uwanjani. Tunaenda na lile la Gadiel Michael. Alikuja Asante Kwasi. Kwa nini kaondoka Simba kaenda mpaka team captain kapewa Singida? Kwa hiyo lazima uondoshe. Ndio maana nakupa mfano. Fulani mwenzako akifanya vizuri, jifunze kwake. Kwa nini Yanga ilikaa chini? Kwa nini iliwaondosha wale? Baada ya mchezaji mmoja anaitwa golikipa alikuwa anatokea Kongo anaitwa Kindoki. Baada ilipocheza mechi Yanga na timu moja inaitwa Stand ya Shinyanga, alifungwa kiajabu na akawa analia, anawaambia ukweli, mimi mpira siuoni. Kwa hiyo Yanga walipokuja wakina engineer wakafanyaje? Akasema kwamba hawa lazima tuwapunguze. Yanga iliwaondosha wote. Alibaki Salum Feitoto.